Imara oye! Imara oye! Baba asasema lazima bei ya unga ifanye nini? Lazima sava ifunguliwe.
Wakenya tukizozana, amani twaipoteza, na tena tukipigana, nchi twaiangamiza. Chuki tukichukiana, shughuli twazitatiza. Tafuteni suluhu, nchi iwe na amani. Si vema kuandamana, vurugu kunaongeza. Ni vema mkikutana, muongee kwenye meza. Vizuri kielewane, Kenya yetu tapendeza. Tafuteni suluhu, nchi iwe na amani.
Hakuna kitu natafuta, hakuna kitu natafuta. Na ndipo naambia Wakenya, fikirieni, think how you want to plan your future. Sisi hatutaki tuwe na dunia ambaye Wakenya watakuwa wanagawanyika kikabila, kidini na mambo mengine. Sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo yale ambaye yamesababisha Wakenya wapigane kila miaka 5 tusuluhishe, na jameni, ndio tuweze kukuza uchumi wetu, vijana hawa wapate kazi jameni.
Ni jambo lenye maana kwa mnaotuongoza. Vizuri mkipatana, nchi yetu taikuza. Mawazo mkipeana, nchi taiendeleza. Tafuteni suluhu, nchi yetu iwe na amani.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni leo, asemaye kesho. Tunashukuru Mungu kwa kuweka sisi hai, tukomboe nchi yetu. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya?
Ahadi mlopeana ni vema kuzitimiza. Ajira kwa vijana na wote wasiojiweza. Gharama amepanda sana ya maisha kupunguza. Tafuteni suluhu, nchi iwe na amani.
Kazi haiwezi kupatikana tukiwa kazi yetu itakuwa kupiga siasa 24/7. Hapo sipo kazi itatokea. Na nataka niwaambie kwa ukweli, kazi itatokea viongozi wakija pamoja, watatue mambo kwa njia ya haki, ile ambaye tutahakikisha ya kwamba rasilimali ya taifa letu la Kenya inaenda kwa wananchi katika kila kona ya Kenya bila kujali amezaliwa wapi, ametoka wapi, rangi gani, dini gani, kona gani. Hiyo haki peke yake ndio itatuwezesha kuwa na amani ya kudumu.
Tumwombeni Rabana, hapa mwisho namaliza, ili tuweze pendana, mizozo kuikatiza. Dua tuomba kwa sana, Mola atatuongoza. Tafuteni suluhu, nchi iwe na amani.